Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelekea kwenye kuweka jiwe la msingi, ndio mwanzo wa ratiba yetu la msikiti wetu pale. Sheikh Hassan na Sheikh Said na Sheikh Salum kwenye kuweka jiwe la msingi.
Mpenzi mtazamaji, kinachofuata sasa hivi ni kwenda kuweka jiwe la msingi baada ya darasa duara hilo ambalo lilikuwa linaendeshwa na Sheikh Yusuf Kidago na vijana wake hapa katika kijiji cha Mlola. Hapa ni kijijini kabisa ambapo tuko katika hadhara za Mtume, ambapo mashekhe wa kawaida kuja huku ni ngumu sana. Mpenzi mtazamaji, ni polini kabisa, polini kabisa. Saimu Gwao Online TV ambapo tumetinga huku katika kijiji cha Mlola.
Kwenye miji yetu limeongoza
Ni msafara kwenda kufungua msikiti, eneo la msikiti ambapo muda si mrefu ni kwenda
tabu na giza, ya Allah Rabbi lidumishe, Rabbi lidumishe, ewe Manani, amin, ewe Manani, amin. Jua la elimu limezagaza kwenye miji yetu limeangaza, humo limetenga tabu na giza, ya Allah Rabbi lidumishe, Rabbi lidumishe, ewe Manani, amin, ewe Manani, amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira. Subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillah. Chondo chondo.
Tayari mpenzi mtazamaji, hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika eneo la Mlalo hapa Lushoto. Hivi sasa tunaelekea uwanjani kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa katika kijiji hichi cha Mlalo. Kuna Mlalo na Mlela. Hii ni Mlalo, Mlelo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mkamba Ramadhani Ayubu, ni diwani katika kata ya Mlola, lakini pia ni mkazi wa kijiji hiki cha Ungo ambako tuko eneo la Hondelo yenye vitongoji vinne.
Unaizungumziaje hii ziara Sheikh Yusuf Kidago?
Ziara ya Sheikh Yusuf Kidago ni nzuri kwa sababu mwaka jana alikuja na baadhi ya mabdua aliyotuombea, kuna baadhi ya mambo yamebadilika. Amekuja mara ya kwanza barabara yangu ilikuwa inasumbua, lakini baada ya kuja kwake TARURA alichukua barabara yangu na sasa hivi wanaifanyia kazi.
Zungumza tu.
Ni kwamba sasa hivi barabara yangu baada ya kuja shehe, barabara yangu nienda kuomba mara moja TARURA na wakaikubali. Ni kwamba ujio wa shehe kwangu umekuwa na maslahi makubwa na mafanikio, na watu wamekubali uitikio wa shehe. Ndio.
Maandalizi mmechukua muda gani maandalizi haya?
Kama maandalizi kama mwezi mmoja, lakini maandalizi rasmi tumechukua kama wiki moja kuandaa majukwaa siku tatu na baadhi ya vitu.
Je, kuna mashehe wengine huwa wanakuja huku au
Kwa kweli shehe mkubwa aliyekuja huku ni huyo tu. Na leo ni mara ya pili kuja huku.
huwa mnawaalika wengine huwa wanakuja au ugumu?
Tunawalika ndio. Huaga ugumu wa kuja, lakini huyo mara mwaka jana amekuja na mwaka huu amekuja.
Na mwaka jana wamekuja na mwaka huu wamekuja.
Ndio.
Unatoa wito gani kwa jamii?
Kwa kweli naomba tumpe support shehe na tumuombee kwa Mungu au ampe umri mrefu na mawazo mapana, kwa sababu kila anapofika sehemu akitoka tunapata mabadiliko.
Mnapata mabadiliko.
Ndio.
Wewe ni diwani huku.
Mimi ni diwani huku.
Shukrani, shukrani.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni diwani kama mlivyomsikia, ameshukuru ujio wa Sheikh Yusuf Kidago katika maeneo haya ya
Jina. Kwamba yako na.
Hashimu, Hashimu, Hashimu.
Njoo sikili, njoo njoo njoo. Mpenzi mtazamaji, ni kijiji cha Hondelo hichi hapa Luyani Lushoto, ambapo kama mmeona dhikri hapo, wazee wamefurahi baada kumuona Sheikh Yusuf Kidago. Babu, babu, babu. Babu, hebu jitambulishe jina lako gani nani? Naona ulifurahi sana.
Ehe.
Jina lako nani?
Mwalimu.
Jina lako nani?
Sheikh Ismaili bin Rajabu
Ongea. Sheikh Ismail wa wapi wewe?
wa Mlola Hondelo.
Hondelo.
Ehe.
Sheikh Yusuf Kidago amefika hapa na ujumbe wake, unajisikiaje furaha yako?
Nimejisikia vizuri kutokana na ugeni huu uliofikia hapa kwa ajili ya sherehe hii ya siku hii ya leo, na jina langu maarufu ni jina ambalo ni Shehe Makaa. Nafahamika kwa ajili ya ukoo, jina la wazazi la ukoo wa mabibi, basi hilo maarufu, lakini jina lenyewe ni Ismaili bin Rajabu. Na pia ndugu zangu, nawaomba kwamba nilikuwa basi nimechanganyikiwa kidogo kwa kufurahi, lakini pia kuna mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mfunguo sita, mwezi 19 hapa makao makuu mjini Hondelo, makao makuu msikitini pale, mfunguo 16. Mnaalikwa wote muliokuwa Dar es Salaam, Arusha, pembe zote. Kwa hiyo kwa hayo machache ninaishia hivyo ili muweze kunitambua kwa hilo. Karibuni sana na muende salama.
Asante, asante. Kama mlivyomsikia huyu mzee, huyu ni shekhe wa hichi kijiji ambapo amefurahi sana, amejitambulisha hapa jina lake na hadhara yake ambayo itafanyika tarehe 17 wiki ijayo. Sheikh Yusuf Kidago na ujumbe wake ndio anashuka hapa kwa ajili ya kuelekea kijiji cha Lukozi kwa ajili ya hadhara maalumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye inatarajiwa kufanyika huko, ambapo nako kutakuwa na maonyesho Gari ziko nyingi, zaidi ya gari 10. Watu wametoka Dar es Salaam, wametoka Arusha, wametoka Moshi, wametoka Tanga, wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka nje ya nchi kwa ajili ya hadhara hii ambayo inafanyika kila mwaka Lukozi kwa Sheikh Abdalla Ibn Jamzuri. Mpenzi mtazamaji, nimeongea na watendaji wa serikali hapa ambao na wao wamejitambulisha, wamezungumza. Sheikh Yusuf Kidago.
Assalamu alaikum na rahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Ibrahim Said Bakari, natokea Dar es Salaam. Tumekuja huku Tanga kijijini Mlola kwa ajili ya hadhara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika hadhara imefana na imekuwa kubwa, tumeona mengi. Tumeona kwamba wenzetu dini ya Uislamu wanaishi nayo, sisi Dar es Salaam hatuishi nayo, lakini wana uchache sana wa walimu na tunahitaji sana kuwatia nguvu inshallah. Naam.
Mpenzi mtazamaji, mwenye shughuli, mwenye shughuli, mwenye shughuli, mwenye shughuli. Tambulisha hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika mimi Ashraf bin Musa, tupo katika hadhara hii katika mji wetu huu wa Hondelo, na tukiweko na Sheikh Yusuf Kidago. Kama unavyoona gari yake hiyo, ni msafara ambao sasa umekuja, lakini ndiyo muda ambao unatoka sasa, na kama unavyoona mjumuiko mkubwa wa watu na msafara mkubwa kabisa wa magari. Lengo kubwa ni kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tumefanya jambo kubwa kabisa la ufunguzi wa kuweka jiwe la msikiti, lakini pia na majumuiko mbalimbali kuelezea namna gani ya kujua dini yetu ya Uislamu. Lakini
Kwa kuwa wewe ni mwenyeji wa shughuli, unazungumziaje furaha yako ujio wa ugeni?
furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu ugeni kama huu ni ugeni ambao sio kawaida kwa kijiji kama hiki. Barabara ni ya shida, lakini hawakuona shida hizo, isipokuwa wao wamefikiria kwamba kwa sababu katika kijiji hiki wako Waislamu ni lazima waje kuuzungumzia Uislamu. Kwa hiyo sisi ni furaha kwetu sisi kwa sababu tumeona kijiji chetu kimehuika kwa msafara kama huu, kwa sababu misafara kama hii tunaiona kwa wenzetu, lakini leo hii imeingia katika mji wetu.
Je, kuja shughuli zote za kiserikali, labda mbio za mwenge nini huku?
Haijai kufika. Haijai kufika, zimefika shughuli nyingine, lakini jambo kama hilo halijai kufika huku.
Changamoto gani unazopata katika kufundisha huku kijijini?
Changamoto ni nyingi. Moja ya changamoto ni kwamba utakuta kuna wakati watu wanahitajia vitendea kazi kama majuzuu, misahafu, inakuwa ni ya shida, lakini pia vikalio vya madrasa pia ni shida. Ni changamoto kubwa sana ya kimadrasa.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona magari ndio yanaanza kuondoka kuelekea katika kijiji cha Lukozi. Mwenyeji wa shughuli kama mlivyomsikia amekwisha sema hii ni mara ya kwanza kuhudhuria magari mengi kijijini. Changamoto kibao amezitoa, tujitahidi kuwasaidia. Majuzu hakuna kijiji cha kina umeme, lakini mashallah leo gari zaidi ya 10 15 imekuja Costa, imejaa kina mama. Hivyo tunaondoka kuelekea katika mji wa Lukozi. Mpenzi mtazamaji, ndio tunaondoka hivi na msafara wa magari, ambapo inabidi mimi nitangulie ili hizi gari zinifuate nyuma ili nionyeshe matukio yanayojiri katika kijiji hichi cha Hondelo, ambapo hapa ni Lushoto mkoani Tanga. Gari yangu ndio hiyo inanifuata hapa, naingia ndani ya gari, tunaelekea katika mji wa Lukozi.